Bwana Yesu asifiwe. Haya ni maombi ya rehema ya nyumba ya baba yako. Kumbuka, maombi ya toba na rehema yanaondoa adhabu ya kiroho na yanafuta uhalali wa kisheria ambao shetani alikuwa anausimamia. Kama uko tayari, fuatisha maombi haya. Sema: Mungu Baba, katika jina la Yesu, ninakuja mbele zako kwa damu ya Yesu iliyomwagika kwa ajili yangu. Ninasogea kwenye kiti chako cha rehema. Ninaomba toba. Ninaomba unirehemu kwa jambo lolote unalotazama ndani yangu na kwenye maisha yangu ambalo haliko sawasawa na utakatifu wako na mapenzi yako. Mungu, ninaomba unirehemu. Mungu, ninaomba unisamehe. Ninaomba urehemu dhambi zangu, makosa yangu, uovu wangu na hatia zangu zote. Inawezekana Mungu nimepita kwenye njia mbaya. Inawezekana Mungu nimefuata mashauri mabaya. Lakini Mungu, wewe ni mwingi wa rehema. Ninaomba unirehemu mtoto wako. Ninaomba unirehemu mtoto wako. Damu ya Yesu inayofuta makosa na dhambi na uovu na hatia zote initakase sasa na iniweke karibu na wewe katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Haya, nenda sasa mbele za Mungu kwa maneno yako. Yamkini ndani ya moyo wako kuna jambo unataka kumwambia Mungu. Mwambie sasa. Jiachie mbele za Bwana. Shuka na kunyenyekea chini ya mkono wake. Omba toba na rehema kwa ajili yako binafsi. Mwambie Mungu akusamehe. Omba toba na rehema mbele za Bwana. Omba sasa, omba, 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 maana anataka kusikia toka kwako. Mungu wetu ni Mungu mwaminifu sana na anajali maombi ya watu wake. Mwambie Mungu kwa kinywa chako akurehemu. Jambo lolote ambalo unajua linaweza kusimama na kuharibu mahusiano yako na Mungu, mwambie Mungu sasa akurehemu. Mwambie Mungu, kwa kweli jambo fulani linanitesa, linanifanya nikae mbali na wewe, linanifanya nisitembee na wewe sawa sawa. Mwambie Mungu, naomba unirehemu, naomba unirehemu. Omba, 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 usikae kimya. Mungu anakusikiliza kuomba kwako, anaguswa na unyenyekevu wako, anaguswa na toba yako. Omba, omba, omba. Mwambie Mungu akurehemu. Endelea kuomba, endelea kuomba. Rima shimandarabasika, rimandirabakosimandarabakosi, rimandarabashikiria mandarabakosira. Endelea kuomba, endelea kuomba. Kumbuka, toba yako inafanya matengenezo katika ulimwengu wa roho. Toba yako inatengeneza mazingira ya wewe kupokea msaada wa Mungu. Omba, omba, omba. Rima shima ndira bakosira. Omba, omba, omba. Mwambie Mungu ni rehemu. Mwambie Mungu ni rehemu katika jina la Yesu. Omba, omba, omba. Damu ya Yesu Kristo ipite kwenye toba yako sasa. Damu ya Yesu Kristo ipite kwenye toba yako sasa. Damu ya Yesu inayonena maneno mazuri, inayonena msamaha, inayonena rehema, isindikize maombi yako kwenye madhabahu ya Bwana katika jina la Yesu Kristo. Damu ya Yesu Kristo inene rehema kwenye nafsi yako. Damu ya Yesu Kristo inene rehema kwenye mawazo yako. Damu ya Yesu Kristo inene rehema kwenye fikra zako katika jina la Yesu Kristo. Mwambie Mungu, ninaomba unirehemu. Mungu, ninaomba toba. Rima simandira bakasira. Endelea kuomba, endelea kuomba. Rama mashima ndarabakosiri, rimandira bakoria mamanda rabakosiri. Katika jambo lolote ambalo unajua kabisa jambo hili linanikwamisha, rima simandira bakokora, nenda mbele za Mungu, mwambie Mungu, ninaomba toba na rehema, ninaomba toba na rehema, ninaomba toba na rehema katika jina la Yesu Kristo. Endelea kuomba, mwambie Mungu. Mwambie Mungu, rima sikandira bakosira, rima shimandara bakosiri, rimandara basimandara bakosiri, katika jina la Yesu Kristo. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, usinyamaze, usinyamaze. Rima shimandira bakosiri, rimandara basimandara bakori, mandara bakasiri, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Endelea kuomba, mwambie Mungu. Emsema Mungu uliye hai, ushikae maagano na rehema, ninaomba rehema kwa ajili ya nyumba ya baba yangu. Ninaomba rehema kwenye ardhi ya nyumba ya baba yangu. Mungu, tumefanya dhambi.
Mungu, tumekutenda maovu. Mungu, tumekuasi na kuyaacha maagizo yako. Ninaomba rehema, ninaomba utusamehe. Samehe nyumba ya baba yangu kwa kutoisikia sauti yako. Samehe nyumba ya baba yangu kwa kuabudu miungu mingine na kukukataa wewe Mungu uliye hai, kiasi ambacho hasira yako ikawaka kwenye ukoo wetu, hasira yako ikawaka kwenye familia yetu, hasira yako ikawaka kwenye maisha yetu. Mungu, ninaomba rehema, ninaomba rehema. Mungu uliye hai, unayo haki ya kukasirika kwa sababu tumelivunja agano lako na kusahau wema wako. Lakini leo nanyenyekea chini ya kiti chako cha rehema, nikiomba toba, nikiomba toba. Ninaomba utusamehe, ninaomba uturehemu. Geuka katika hasira yako kali, geuka katika hasira yako kali, na ukatusamehe kama familia, ukatusamehe kama ukoo, ukanisamehe na mimi mtoto wako, ukausamehe na uzao wangu, ukausamehe na uzao wangu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Endelea kuomba sasa kwa maneno ya kinywa chako katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Mwambie Mungu arehemu nyumba ya baba yako. Yawezekana kuna mambo uliwahi kuyaona yakifanyika kwenye nyumba ya baba yako ambayo hayako sawasawa. Nenda mbele za Mungu ukiomba rehema. Inawezekana kuna mahali baba yako alikuwa akienda kutoa sadaka ili mambo yake yaende, ili biashara zake ziende. Omba rehema kwa Mungu. Mwambie Mungu, ninaomba rehema kwenye nyumba ya baba yangu kwa kufuata miungu mingine. Omba, omba, omba katika jambo lolote unalojua halijakaa sawasawa katika nyumba ya baba yako. Mwambie Mungu arehemu, mwambie Mungu asamehe. Maana maandiko yanatuambia Mungu wetu aliye hai ni Mungu mwenye wivu. Anapoona baba wa familia anapeleka sadaka kwa waganga, hasira yake inawaka na madhara yake yanaenda kuipata familia mpaka wasiohusika. Omba toba na rehema kwa Mungu aliye hai. Omba toba na rehema kwa nyumba ya baba yako. Inawezekana hujui kama kuna jambo lolote baya lililofanyika kwenye nyumba ya baba yako, lakini wewe mwambie Mungu, mwambie Mungu arehemu nyumba ya baba yako. Halafu achilia damu ya Yesu inene rehema kwenye nyumba ya baba yako, na hiyo damu ya Yesu itaenda kufuatilia yote yaliyojificha na usiyoyajua kwenye nyumba ya baba yako. Omba, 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 omba rehema kwenye nyumba ya baba yako katika jina la Yesu Kristo. Rima sima ndarabakosiri, achilia maombi ya toba na rehema yaelekeze kwenye nyumba ya baba yako sasa. Rama shama ndarabasima ndarabakosiri, rima ndirabakosima ndarabakasaka. Endelea kuomba, endelea kuomba. Ramamanda rabakokosa mamanda rabakosiri, katika jina la Yesu Kristo. Endelea kuomba, endelea kuomba. Damu ya Yesu Kristo ipite kwenye historia ya nyumba ya baba yako sasa. Damu ya Yesu Kristo ipite kwenye chimbuko la nyumba ya baba yako katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Damu ya Yesu Kristo ipite kwenye misingi ya nyumba ya baba yako sasa, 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 katika jina la Yesu Kristo. Damu ya Yesu inene rehema kwenye misingi ya nyumba ya baba yako. Damu ya Yesu inene rehema kwenye chimbuko la nyumba ya baba yako. Damu ya Yesu inene rehema kwenye ardhi ya nyumba ya baba yako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Rima shima ndarabasika, rima ndirabasima ndarabakosiri. Achilia damu ya Yesu, achilia damu ya Yesu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Achilia rehema, achilia rehema ifuate nyumba ya baba yako. Achilia rehema ifuate misingi ya nyumba ya baba yako. Endelea kuomba, endelea kuomba, usikae kimya. Rima sima ndarabashima ndarabakasaka, ramamanda rabasima ndarabakosiri. Kumbuka, kadri unavyoomba ndivyo unavyoachilia nguvu katika ulimwengu wa roho. Rima sima ndirabakosika, rima shima ndarabakosiki. Damu ya Yesu Kristo ipite, ipite, ipite kwenye misingi ya nyumba ya baba yako. Damu ya Yesu Kristo ipite, ipite, ipite kwenye misingi ya nyumba ya baba yako. Damu ya Yesu Yesu Kristo ipite, ipite, ipite kwenye chimbuko la nyumba ya baba yako, ikanene rehema, ikanene msamaha katika jina la Yesu Kristo. Rimashima ndarabasika, ramamanda rabasima ndarabashika, rimandarabasima ndarabasika ndarabakokora, katika jina la Yesu Kristo. Endelea kuomba, endelea kuomba. Endelea kuomba, endelea kuomba. Ramasima ndarabashika, rimandira basika ndarabakosiki. Omba toba na rehema kwenye misingi ya nyumba ya baba yako. Omba toba na rehema kwenye chimbuko la nyumba ya baba yako katika jina la Yesu Kristo. Achilia damu ya Yesu iende mpaka kwenye misingi. Achilia damu ya Yesu iende mpaka kwenye chimbuko la nyumba ya baba yako kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Rimasima ndira basika, rimandira bashima ndarabakosiri, katika jina la Yesu Kristo. Endelea kuomba, mwambie Mungu. Emsema maneno haya: Mungu wa rehema, Mungu wa rehema, ninatuma damu ya Yesu, ninatuma damu ya Yesu kwenye nyumba ya baba yangu, ikanene rehema, ikanene rehema. Ninatuma damu ya Yesu kwenye nyumba ya baba yangu, ikanene rehema, ikanene rehema, ikanene rehema katika jina la Yesu. Haya, tuma sasa damu ya Yesu, tuma sasa damu ya Yesu, tuma sasa damu ya Yesu kwenye ardhi uliozaliwa. Tuma damu ya Yesu iende kwenye nyumba ya baba yako. Tuma damu ya Yesu Kristo iende kwenye kijiji ulichozaliwa katika jina la Yesu Kristo aliye hai, katika jina la Yesu. Endelea kuituma damu ya Yesu katika jina la Yesu. Sema, natuma damu ya Yesu iende kwenye nyumba ya baba yangu. Natuma damu ya Yesu iende kwenye ardhi niliyozaliwa. Natuma damu ya Yesu iende kwenye nyumba ya baba yangu. Endelea kuomba, endelea kuomba, usinyamaze, usinyamaze. Endelea kusema, natuma damu ya Yesu kwenye nyumba ya baba yangu, ikanene rehema, ikanene rehema katika jina la Yesu. Endelea kuomba namna hiyo, endelea kuomba, endelea kuomba. Endelea kuomba, endelea kuomba katika jina la Yesu Kristo. Damu ya Yesu Kristo ipite kwenye nyumba ya baba yako sasa. Damu ya Yesu Kristo ishuke kwenye misingi ya nyumba ya baba yako. Chochote kibaya kilichofanyika kwenye misingi ya nyumba ya baba yako, damu ya Yesu inene rehema kwenye hiyo misingi. Damu ya Yesu inene rehema kwenye hiyo misingi. Uovu wowote uliofanyika kwenye hiyo misingi, damu ya Yesu inene rehema, inene rehema, inene rehema, inene rehema katika jina la Yesu Kristo aliye hai, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Rima shima ndira bakasika, damu ya Yesu pita katika hiyo ardhi, damu ya Yesu pita kwenye hiyo misingi. Rima shima ndara bakasira, rima ndara basima ndara bakosika. Achilia msamaha, achilia rehema, achilia msamaha, achilia rehema katika jina la Yesu kwenye kila utando wa giza uliofunika hiyo ardhi. Damu ya Yesu Kristo ikapite sasa, ikapite kwenye hiyo ardhi sasa, ipite kwenye ardhi ya nyumbani kwenu, ipite kwenye ardhi ya mahali ulikozaliwa, ipite kwenye ardhi ambayo ni chimbuko la maisha yenu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Damu ya Yesu ipite sasa kwenye ardhi ya nyumbani kwenu. Damu ya Yesu ipite sasa kwenye ardhi ya nyumba ya baba yako katika jina la Yesu Kristo, ikanene rehema, ikanene msamaha kwenye misingi yote mibaya iliyosimikwa kwenye hiyo ardhi, iliyosimika kwenye hiyo nyumba katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu. Damu ya Yesu ipite sasa, ipite sasa. Rima shimandira bakasika, rima ndira bashama ndarabakosira. Endelea kuomba, endelea kuomba. Ramamanda rabashipa ndarabakosiri, rima ndarabasika ndarabakokora. Damu ya Yesu ipite, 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 ipite sasa katika jina la Yesu, iende mpaka kwenye vyanzo. Rima shima ndarabakosika, kandarabama ndarabakokori mamanda rabakasira, ramamanda rabashima ndarabakosiri, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Emsema, Mungu wa rehema, Mungu wa rehema, wewe ndiwe haki yangu, wewe ndiwe haki yangu, hapana Mungu mwingine zaidi yako. Ninaomba uniitikie nikuitapo, ninaomba uniitikie nikuitapo. Katika shida zangu na mateso yangu na magonjwa yangu, ninaomba unisikie, ninaomba unisikie, ninaomba unifadhili na kusikia sala yangu. Rehema zako zisiondoke maishani mwangu. Ninakuomba Mungu, usinikemee kwa hasira yako. Ninakuomba Mungu, usinirudi kwa ghadhabu yako. Ninakuomba Mungu, usinirudi kwa ghadhabu yako. Ninaomba unitazame tena. Ninaomba uniguse tena. Ninaomba unirehemu kwa sababu ya fadhili zako. Ninaomba uyakubali maombi yangu. Ninaomba unifiche ubavuni mwako na uniepushe na mabaya. Ninaomba usisimame mbali na mimi, wala usijifiche nyakati za shida. Ninaomba usinisahau. Ninaomba unikumbuke na usikie kilio changu. Na kuomba Mungu unisaidie na kuniokoa sawa sawa na wingi wa rehema zako, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Haya, kwa maneno ya kinywa chako msihi Mungu. Mwambie Mungu, ninaomba usikie maombi yangu. Mwambie Mungu, ninaomba usikie maombi yangu. Mwambie Mungu, ninaomba usikie nikuombapo, katika jina la Yesu Kristo. Anza kumwambia Mungu sasa. Anza kusema na Mungu kwa maneno ya kinywa chako. Msihi Mungu, mwambie Mungu, nisikie maombi yangu. Mwambie Mungu, sikia kuomba kwangu, katika jina la Yesu Kristo. Mwambie Mungu ni rehemu kwa jambo lolote linaloweza kuzuia usisikie maombi yangu. Mwambie Mungu akurehemu. Mwambie Mungu atege sikio lake. Endelea kuomba, endelea kuomba. Mwambie Mungu. Mwambie Mungu. Endelea kuomba, endelea kuomba. Maana maandiko yanatuambia kati ya mambo yanayoweza kumfanya Mungu asisikie maombi yetu ni dhambi. Sasa omba rehema kwa Mungu. Kama kuna dhambi yoyote inayosimama kama kizuizi kwa Mungu kusikia maombi yako, basi Mungu arehemu. Sema na Mungu, omba, omba, omba. Mwambie Mungu usiache kunisikiliza. Mwambie Mungu usiufiche uso wako. Mwambie Mungu sina Mungu mwingine isipokuwa wewe peke yako. Mwambie Mungu kandarabashima ndarabakasira rima sima ndarabakosi ndarabakora, katika jina la Yesu. Mwambie Mungu akutazame tena kwa jicho la upendo. Mwambie Mungu akutazame tena kwa jicho la huruma. Endelea kuomba, endelea kuomba, usikae kimya. Tumia maneno yako kusema na Mungu, maana anakusikia. Anachotaka ni wewe tu useme na yeye binafsi. Mwambie Mungu, mwambie Mungu. Ukiona unakaukiwa maneno, wewe mwambie tu Mungu ni rehemu, Mungu ni rehemu, Mungu usinifiche uso wako, Mungu ni rehemu, Mungu ni rehemu, Mungu usinifiche uso wako. Endelea kusema na Mungu. Kumbuka, kadri unavyoomba mwenyewe kuna vitu vinafanyika katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo endelea, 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 endelea. Rima shima ndarabakasika. Endelea kumsihi Mungu. Mwambie Mungu asikae mbali na wewe. Mwambie Mungu asizibe masikio yake. Rima shima ndarabakosika. Msihi Mungu katika jina la Yesu. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba katika jina la Yesu Kristo. Mungu uliye hai, Mungu wa rehema, tunaomba toba na rehema kwa mambo yote yaliyofanyika katika maisha yetu, katika nyumba ya baba zetu, yaliyoficha uso wako kiasi ambacho maombi yetu yakakosa kibali masikioni pako. Mungu, tunaomba rehema, tunaomba rehema, tunaomba rehema. Utusikie e Bwana, wala usiturudi kwa hasira yako, lakini utuangalie kwa huruma yako na ukasikie kuomba kwetu, maana hakika hatuna msaada mahali pengine, maana hakika hatuna msaada sehemu nyingine, hatuna tegemeo jingine isipokuwa ni wewe peke yako. Tunaomba usikie maombi yetu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Rima shima ndira bakosika ndarabakora rima manda rabashima ndarabakosira. Endelea kuomba, endelea kuomba. Wewe msii tu Mungu, mwambie Mungu, naomba unisikie, naomba usikie kuomba kwangu, naomba usikie dua yangu, naomba usikie sala zangu. Mwambie Mungu. Endelea, endelea, endelea. Mwambie Mungu. Usinyamaze, usinyamaze, endelea kuomba. Rima shima ndarabakasaka, rima ndira bakokori mamanda rabakasira. Endelea kuomba, endelea kuomba. Mwambie Mungu katika jina la Yesu. Mwambie Mungu. Rima shima ndarabakora. Mwambie Mungu. Ramamanda rabashita ndarabakosiri.
Katika jina la Yesu. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Endelea kumsihi Mungu aliye hai. Endelea kumsihi Mungu aliye hai. Mwambie Mungu usikae mbali na mimi. Mwambie Mungu usizibe masikio yako. Mwambie Mungu sikia kilio changu nikuombapo, katika jina la Yesu. Endelea kuomba, endelea kuomba. Ramasamandarabashika rimandira basimandarabakasaka. Mungu aliye hai, Mungu aliye hai asikie kuomba kwako. Mungu aliye hai aone machozi ya moyo wako, aone kilio cha moyo wako, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Mungu aliye hai, Mungu mwingi wa rehema, akasikie kuomba kwako, akasikie kilio chako, akasikie maombi yako, katika jina la Yesu Kristo. Ramamanda rabashimanda rabakasira rimandira bakokosa mandarabashita, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Sema, Mungu uliye hai, Mungu uliye hai, kumbuka rehema zako na fadhili zako, na kuomba usiyakumbuke makosa ya wazazi wangu, na kuomba usiyakumbuke makosa ya wazazi wangu, usiyakumbuke makosa ya baba zangu, usiyakumbuke makosa ya ujana wangu wala maasi yangu. Ninaomba unirehemu kwa kulivunja agano lako na kwenda mbali na wewe. Ninaomba rehema, ninaomba rehema kwa kutotembea kwenye njia yako, kwa kutotembea kwenye njia yako, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Endelea kuomba sasa kwa maneno ya kinywa chako. Mwambie Mungu asikumbuke makosa yako. Mwambie Mungu asikumbuke makosa ya baba zako. Endelea kuomba, endelea kuomba. Mwambie Mungu, ninaomba rehema kwa makosa ya baba zangu katika jambo lolote walilolifanya na likakukasirisha. Mungu ninaomba rehema. Mungu ninaomba rehema. Endelea kuomba, endelea kuomba. Tumia kinywa chako kuomba rehema. Huenda kuna makosa yalifanywa na baba na unayafahamu, yataje mbele za Bwana. Muombe Mungu rehema kwenye hilo jambo. Na kama hujui kama kuna chochote kibaya kilichofanyika, wewe mwambie Mungu, ninaomba rehema kwa ajili ya baba yangu, ninaomba rehema kwa ajili ya baba yangu aliyenizaa, kwa jambo lolote alilolifanya ambalo haliko sawasawa na mapenzi yako. Mungu ninaomba rehema, ninaomba rehema kwa ajili ya baba zangu, ninaomba rehema kwa ajili ya baba yangu, ninaomba rehema kwa ajili ya baba zangu. Endelea namna hiyo, endelea namna hiyo, usinyamaze, usinyamaze, endelea, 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 endelea katika jina la Yesu. Endelea, endelea, endelea katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Endelea kuomba, endelea kuomba, omba toba na rehema. Ramashima ndarabasika, endelea, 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 endelea. Mungu uliye hai, kwa damu yako ya thamani inayonena mema, inayonena rehema, inayonena msamaha, ninaomba katika jina la Yesu, damu yako Bwana Yesu inene rehema kwenye makosa ambayo baba yetu aliyafanya. Damu ya Yesu Kristo inene rehema kwenye maovu ambayo baba yetu aliyafanya. Damu ya Yesu inene rehema, inene rehema kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea, endelea. Rima shima ndarabakasika, achilia rehema, achilia damu ya Yesu iende kwenye makosa yote unayoyakumbuka ambayo baba yako aliwahi kuyafanya katika maisha yake, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Omba toba na rehema, omba toba na rehema katika jina la Yesu. Mwambie Mungu, ninaomba damu ya Yesu iende kanene rehema kwenye makosa ambayo baba yangu aliyafanya katika maisha yake. Omba namna hiyo. Rima sima ndarabashita Ramasama ndarabakori mandarabakasika. Endelea kuomba, endelea kuomba, achilia toba na rehema. Rimasika ndarabasika ndarabakori rima ndarabashima ndarabakosiki. Endelea kuomba, usinyamaze katika jina la Yesu. Yes, endelea, endelea, endelea. Rimasi mandarabashika ramamo ndarabasika ndarabakosiri katika jina la Yesu. Emsema, Mungu uliye hai, Mungu uliye hai, ninaomba rehema kwa ajili ya nyumba ya baba yangu kwa kulivunja agano lako. Ninaomba rehema, ninaomba usamehe nyumba ya baba yangu kwa kulivunja agano lako. Ninaomba rehema, ninaomba rehema. Samehe nyumba ya baba yangu, samehe nyumba ya baba yangu. Ninaomba usamehe, ninaomba usamehe katika jina la Yesu. Haya, endelea kuomba rehema kwa Mungu. Mwambie Mungu, ninaomba rehema kwa nyumba ya baba yangu kwa kulivunja agano lako. Mwambie Mungu asamehe katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Endelea kuomba, endelea kuomba katika jina la Yesu Kristo. Endelea kuomba, usikae kimya mpendo, usikae kimya. Omba, omba, omba. Rima shima ndira bakokosa mamanda rabakokora. Damu ya Yesu Kristo inene rehema kwenye nyumba ya baba yako, mahali popote ambapo baba yako alivunja agano la Mungu, damu ya Yesu Kristo ipite sasa, ipite sasa na inene rehema, inene msamaha, inene rehema, inene msamaha katika jina la Yesu Kristo aliye hai, katika jina la Yesu Kristo. Endelea kuomba. Rima shima ndarabasika, rima ndira basima ndarabashama ndarabakosika. Endelea kuomba, endelea kuomba. Ramamamando rabokokosa mamanda rabakasika katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Emsema Mungu wa rehema, Mungu wa rehema, ninaomba usiadhibu familia yangu kwa ukali wa ghadhabu yako, kwa ukali wa ghadhabu yako. Ninaomba rehema zako, ninaomba usiniadhibu na mimi kwa ukali wa ghadhabu yako, kwa maana Mungu, ninatubia uovu wa baba yangu, ninatubia uovu wa baba zangu. Ninaomba uiondoe ghadhabu yako kwenye nyumba ya baba yangu. Ninaomba uiondoe ghadhabu yako kwenye nyumba ya baba yangu. Ninaomba uondoe ghadhabu yako kwenye uovu uliofanyika wa nyumba ya baba yangu. Mwambie Mungu sasa aondoe ghadhabu yake kwenye nyumba ya baba yako. Mwambie sasa kwa maneno ya kinywa chako, maana anasikia. Mwambie Mungu, ondoa ghadhabu yako kwenye nyumba ya baba yangu. Mwambie Mungu tuhurumie, Mungu tusamehe kwa wingi wa rehema zako, utusamehe. Endelea kuomba, endelea kuomba. Mwambie Mungu aondoe ghadhabu yake kwenye nyumba ya baba yako. Mwambie Mungu aondoe ghadhabu yake na hasira yake kwenye nyumba ya baba yako. Endelea kuomba, endelea kuomba. Mungu uliye hai, tunajua baba zetu walikutenda maovu mengi, walifanya mabaya mengi na yakabomoa boma. Tunajua walichagua miungu migeni na kuitumikia na kuitolea sadaka, lakini leo tunakuja mbele zako tukiomba toba na rehema. Tunaomba rehema zako ziondoe ghadhabu yako. Katika hasira yako tunaomba ukumbuke rehema, maana wewe ni Mungu unayejua kusamehe. Ninaomba rehema, ninaomba rehema katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba rehema katika misingi walioiweka baba waliotangulia. Ninaomba rehema katika misingi aliyoiweka baba aliyenizaa. Ninaomba toba na rehema, ninaomba toba na rehema katika jina la Yesu Kristo. Rima sima ndarabashika. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Msihi Mungu kwa kinywa chako. Kumbuka, unapofika hatua hii, Mungu haangalii sana maneno yako, lakini anaangalia muda unaotumia kuomba rehema. Huo muda Mungu anaupokea kama sadaka ya amani kati yake na wewe. Kwa hiyo usinyamaze, endelea kuomba, endelea kuomba katika jina la Yesu Kristo aliye hai, katika jina la Yesu. Rima shima ndarabasika. Tunaomba toba na rehema kwenye misingi iliyobomolewa na maovu yaliyofanywa na baba zetu katika jina la Yesu Kristo. Mungu uliye hai, tunashuka na kunyenyekea chini ya kiti chako cha rehema, tukiomba toba kwako, tukiomba rehema. Tunaomba utusamehe, tunaomba uturehemu katika jina la Yesu. Tunaomba usamehe nyumba ya baba yetu, tunaomba usamehe misingi ya nyumba ya baba yetu katika jina la Yesu Kristo. Katika maovu yote yaliyofanyika, tunaomba toba na rehema. Mungu tusamehe, Mungu turehemu, Mungu turehemu katika jina la Yesu. Endelea kuomba, endelea kuomba. Rima shika ndarabakosika. Endelea kuomba, endelea kuomba, usinyamaze, usinyamaze. Rima ndarabasaka, rima shima ndarabakosika. Endelea kuomba, endelea kuomba. Omba toba na rehema kwenye hizo sadaka ambazo baba yako alikuwa akizitoa kwa waganga wa kienyeji. Omba toba na rehema katika jina la Yesu kwenye sadaka ambazo baba yako aliyekuzaa alitoa kwa miungu mingine, ambazo baba zako waliokutangulia walitoa kwa miungu mingine. Mwambie Mungu, ninaomba rehema. Mungu, ninaomba rehema katika jina la Yesu. Mungu, ninaomba usamehe. Mungu, ninaomba urehemu. Rima sima Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Oh Mungu wa rehema, Mungu wa rehema, utusamee watoto wako, utusamee watoto wako katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Emsema Mungu uliyejaa rehema, Mungu uliyejaa rehema, ninaomba usione hasira juu yetu. Ninaomba urehemu familia yetu. Ninaomba usitutupe, lakini utukumbuke na uturejeze kwako tena. Ninaomba rehema zako zifike kwenye familia yetu na kwenye maisha yetu na kwenye uzao wangu katika jina la Yesu. Ninakusihi Mungu wa rehema, uisikie sauti ya machozi yangu na uyasikie maombi yangu katika jina la Yesu. Ninakuomba Mungu, maombi yangu yafike mbele zako katika jina la Yesu. Rima si mandarabashaka, katika jina la Yesu Kristo. Emsema Mungu uliyejaa rehema, ninaomba usione hasira juu yetu. Ninaomba usione hasira juu yetu. Naomba urehemu familia yetu. Naomba usitutupe, lakini utukumbuke na uturejeze kwako tena. Lakini utukumbuke na uturejeze kwako tena. Ninaomba rehema zako zifike kwenye familia yetu na kwenye maisha yangu na kwenye uzao wangu kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Ninakusihi Mungu usikie sauti yangu. Ninakusihi Mungu uyatazame machozi yangu na maombi yangu yafike mbele zako katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akubariki kwa kufanya maombi haya ya toba na rehema. Kumbuka, unapofanya maombi ya toba na rehema yanaenda kufuta uhalali wa kisheria ambao shetani anaushikilia. Lakini pia unapofanya maombi ya toba na rehema yanaenda kuondoa ile adhabu ya kiroho inayopita na kufuatilia familia vizazi baada ya vizazi. Mungu akubariki na tuzidi kuombeana. Amen.